Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Tumsifu Yesu Kristo. Tusikilize nia za misa kwa siku hii ya leo. Family of Catherine Ndirangu. They would like to thank God for the gift of life, protection, peace, love and satisfaction. Also thanking God for the gift of Louis Trent as he celebrates his birthday today. They are praying for the clergy, all the missionaries, especially the Consolata missionaries and the laity, for God's guidance and wisdom. They are praying for wisdom and mercy upon the leaders of the country and praying for peace among families and for the sick to remember God even in their suffering. They pray for eternal rest for the souls of the faithful departed. Family of Ruva. They like to thank God for Jacob Ruva after surgery and for God's blessings every day. Praying that God continues to provide healing for the parishioners and relief, especially for the time for during this time of COVID-19. Ndugu zangu, tumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo ametujalia uhai na nguvu. Vile vile masomo ya leo yanatukaribisha kuzaa matunda kama mbegu zinazopandwa zinaendelea kumea, kukua na kutoa matunda kwa wakati. Tumwombe Mungu atujalie neema na nguvu pamoja na uvumilivu katika maisha yetu ya kiimani, ili tunaweza kupitia uvumilivu na unyenyekevu na fadhila za Mungu kuzaa matunda yaliyo mema, ikiwa 30, 60, 100, pamoja na moyo wa shukrani. Kabla ya kumkaribisha Kristo mioyoni mwetu, kwanza tujute dhambi zetu na kuungamia Mungu Mwenyezi. Kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, kwa kutimiza wajibu. Nimekosa sana, nimekosa sana, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Mariamu Mtakatifu, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, na ninyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu. Mungu Mwenyezi atuhurumie na atusamehe dhambi zetu, tufikishe kwenye uzima wa milele.
Mwanga wa kweli wako wale wanaodanganyika, ili waweze kurudia njia ya haki. Wawezeshe wote wanaoshika imani ya Kikristo wayakatae mambo yanayopingana na jina hilo na kuyafuata yale yanayopatana nalo. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Nabii Isaya. Kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakapokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitarudi bure, wala litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Neno la Mungu. Wimbo wa katikati. Mbegu nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea, zikazaa.
Mbegu zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri, zikamea.
Mbegu nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea, zikazaa. Mbegu nyingine zikaanguka penye udongo Wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa nchi ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaungua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio mambuko ya Roho, sisi pia tunaangua katika nafsi zetu, tukizitazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu. Neno la Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Baba wa mwana wetu Yesu Kristu, ayatie nuru macho ya mioyo yetu, ili tujue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari. Wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zikaanguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele. Lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponye. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia.
Kwa maana amin nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie. Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyu ndiye aliyepandwa karibu na njia. Naye aliyepandwa penye miamba, huyu ndiye alisikiaye ile neno, akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Naye aliyepandwa penye miiba, huyu ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno, likawa halizai. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyu ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye azaye matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Thomas Alva Edison wa karne ya 19 ambaye alikuwa mwanasayansi, tena aligundua mambo mengi pamoja na taa tunazoona hapa. Alikuwa akagundua hayo, tena akagundua mambo mengine mengi ya kisayansi. Wanaeleza katika historia yake tukio maalum ya kwamba bado alipokuwa miaka 7, mwalimu wake wa darasa akaandika barua moja kwa mamaye, akasema, akampa Edison, peleka kwa mama yako. Akapeleka tu kwa mamaye. Mama akaangalia, akasoma, baadaye akaweka tu kwenye daftari moja kwenye kabati. Edison akamuuliza, kuna nini mama? Mama akasema, shule unayosoma sasa hivi haifai kwa hali na mazingira yako. Acha tu kwenda shuleni, mimi kama mwalimu nitakufundisha. Alimpa moyo, akamfundisha. Yeye mwenyewe alikuwa mwalimu, akamfundisha kwa nguvu na moyo wake wote mwanaye, mpaka alikuwa mtu mkubwa, na kwa sababu ya moyo wake ya bidii akaingia kwenye idara ya sayansi, akagundua vitu vingi ambavyo vinatusaidia hata mpaka leo. Kama tukiangalia masomo yetu ya leo, Mungu anatufundisha kuhusu neno. Katika somo la kwanza tumesikiliza neno la Mungu ni kama mvua inashuka, inatimiza kwa ajili ya kazi iliyotumwa, na vivyo hivyo neno la Mungu litatimia mambo yake yaliyotumwa hapa duniani. Katika hali na mazingira gani nabii alisema hivi? Kwa sababu Wanaisraeli walipokuwa bado wangali watumwa kule Misri, waliendelea tu kufikiri, Mungu ametuahidi kwamba atatuokoa mpaka lini? Au Mungu amesahau, au Mungu ametuacha? Ndiyo, katika hali na mazingira hiyo, Mungu kupitia nabii Isaya akasema, kama mvua ishukayo hapa duniani na kuboresha ardhi, kuleta matunda kwa mkulima na kwa wengine, vivyo hivyo neno langu. Yaani ahadi yake yatatimizwa kwa wakati wake, kwa sababu wakati wa Mungu ni wakati mzuri kuliko wakati wa sisi wanadamu jinsi tunavyofikiri.
Itatimiza ahadi yake kwa wakati wake. Katika Injili ya leo, Yesu naye anatumia mfano wa mpanzi. Yesu hakusema mfano huo ovyo ovyo, lakini kulingana na hali na mazingira akatumia mfano huo. Kwa mfano, huko nchi Palestine, kama mwandishi mmoja wa Biblia anavyoeleza, wanapanda mbegu kabla ya kulima. Kulima ni kuzika zile mbegu ili zinaweza kumea taratibu. Vile vile mwaka iliyopita mwezi wa April na Mei nimetumwa kutoka shirika letu kwenda Hispania kwa ajili ya mafundisho maalum pamoja na rafiki zangu wengine kutoka nchi mbalimbali. Sehemu moja ya mafundisho yetu ni kwenda nchi takatifu. Tumeenda mahali pa kuzaliwa kwa Yesu, mahali pa hotuba ya mlima na kadhalika, mahali pa kufa kwake, kufufuka kwake. Tulikuwa mimi namshukuru Mungu vile vile shirika langu kwa neema hiyo kabisa. Siku moja tulikuwa tumeenda kutoka bahari ya Galilea kuelekea mlima wa hotuba. Tulipoenda njiani, sisi tumeona upande zote shamba, kuna mahali udongo safi, kuna mahali palikuwa miba, kuna mahali bado miamba na kadhalika. Kwa hiyo Yesu hakusema hewani hivi mfano huo, alijua hali na mazingira yake. Kwa hiyo hata mahali pengine Yesu akatumia mfano wa juya ambaye anatupa baharini na kukusanya samaki na kadhalika, akatumia kulingana na hali na mazingira ya watu. Vile vile sisi nasi kulingana na hali na mazingira yetu, kila siku Mungu anaendelea kupanda mbegu zake katika maisha ya kila mmoja. Inawezekana kupitia kusoma neno la Mungu, inaweza kupitia tukio mbalimbali ya dunia, kupitia wenzangu na kadhalika, hata kupitia mtandao tunaendelea kupata mambo mengi, lakini hatuwezi kuweka yote katika maisha yetu na kuwajibika. Walau kuna tukio maalum, neno fulani au mambo mengine yanaweza kuleta mabadiliko katika maisha yetu. Kama tukiangalia kweli jinsi gani mfano huo inakuwa inatimizwa katika maisha yetu, tuchukue kwanza mbegu zilizoanguka njiani. Wale wakulima wanapopanda huko Palestina kipindi kile, wanapopanda shambani upande zote kuna milima bado, kama nilivyosema, kupanda inatangulia kulima. Kwa hiyo wanapofanya hivi, wanaandaa njia moja ili wanaweza kupanda upande zote. Njia kwa sababu ya kutembea mara kwa mara inaendelea kuwa kavu. Kwa bahati mbaya, mbegu zingine zikianguka hivi, ni rahisi kwa ndege wa angani kuja kunyakua kuila. Mfano wa watu wa namna hii hasa za mbegu zilizopandwa njiani ni kama Herode. Wakati Yesu alipozaliwa, amepandwa zile mbegu kupitia majai kwamba mamajusi walileta habari njema, mbegu zile nzuri, kusema kwamba Mwokozi hapa amezaliwa. Herode amepandwa zile mbegu, lakini ubinafsi wake, vivu kwamba kuna mfalme mwingine amezaliwa badala yangu, hayo yamenyakua zile mbegu njema, akatafuta nafasi ya kumuua Yesu. Ni kama mbegu kwenye moyo wa mtu ambaye amejaa vivu, hasira na chuki. Juu ya miamba, bila udongo safi au bila udongo wa kutosha, ni wa imani haba Ambao waliobatizwa wanachangamka, ambao walipokea komunio na kipaimara wanachangamka, wale waliofunga ndoa kwa muda wanachangamka. Lakini je, wanaendelea kuwa vumilivu, kuendelea kuzaa matunda? Kwa sababu imani imekuwa haba. Wakati wa matatizo, kutoelewana, kwa sababu imani haijaweka mizizi ya kutosha kushikamana na matatizo hayo yote. Kwa hiyo wakati wa dhiki na matatizo imani inapotea. Kutoka Biblia sisi tunaweza kusema mfano wa Herode Antipas, yani ambaye wakati wa sherehe ya kuzaliwa kwake binti Herode akacheza. Tayari Herode ameshalewa kwa sababu ya pombe na kadhalika, akaendelea kumahiri binti yake mambo mbalimbali. Wakati upande mwingine alikuwa heshima kwa Yohana Mbatizaji akamsikiliza, lakini kwa sababu ya kiapo na mambo mengine pamoja na kulewa, ni lazima amkate kichwa cha Yohana Mbatizaji. Alikosa virutubisho na mambo mengine kama mbegu zilizoanguka juu ya miamba. Vile vile mbegu zingine zilianguka juu ya miiba. Sisi tunapokea neno la Mungu, tunapenda kwenda kanisani, vile vile tunapenda kuwa matajiri. Utukufu hapa vile vile inaangalia mbinu za kuboresha kukuwa tajiri. Lakini katika mambo haya mawili, mambo ya dunia yanaonekana safi mwanzoni, taratibu yanatupeleka katika hali ya uharibifu. Kumbe ndugu zangu, ikiwa kati ya mambo ya Mungu au mali, wengine wanachagua mali. Yesu mwenyewe alisema hatuwezi kuwatumikia mabwana wawili, huwezi kumtumikia Mungu vile vile mali. Kwa hiyo mbele ya mali na Mungu changamoto inaingia, nimchague nani au nichague nini? Wengine wanachagua mali, yani wananyanyaswa kwa mambo ya mali hapa duniani. Mfano kutoka Biblia ni Yuda Iskariote ambaye akachaguliwa miongoni mwa mitume wake, lakini kwa sababu ya anasa ya fedha 30 alikuwa akamsaliti Yesu kwa ajili ya fedha na mambo mengine pia. Mimi kama nisingekuwa mwangalifu, mambo anasa ya dunia yanaweza kunisonga kuwa imani yangu. Mimi niko tayari Jumapili kanisani, utukufu juu kwa Mungu, utukufu juu mbinguni, na Alhamisi au Ijumaa kwenda kwa waganga. Ni lazima nimshukuru Mungu, vile vile niboreshe familia yangu, uchumi wangu. Taratibu, ikiwa kati ya mambo ya Mungu na hiyo uchawi na kadhalika, nikichagua mambo ya uchawi ni kama naamua kuiua imani yangu. Kama miba inasonga, imani inasonga, ile zile mbegu zingine zimemea. Kumbe ndugu zangu, hawa ni hivi. Vile vile kuna udongo safi. Udongo safi sio kwamba watu wako safi wanapata dhiki, wanapata nguvu, kutoelewana na mambo mengine kama wengine, bado wanamwamini Mungu katika hali ya taabu na raha, magonjwa na afya. Wanamwamini Mungu katika hali zote, wanaendelea kuwa na moyo wa uvumilivu, wanaendelea kuzaa matunda yaliyo mema, ikiwa 30, 60 hata 100. Tafadhali ndugu zangu, kulingana na mafundisho ya Yesu katika Injili ya leo, siwezi kusema huyo ni wa hali ya kwanza, mbegu zilizoanguka kwenye njia, huyo ni kwenye hali ya pili, huyo mbegu zile zimeanguka kwenye moyo wake juu ya miamba, huyo Ni wa tatu juu ya miba, huyu ni wa nne kwenye udongo safi. Hatuwezi kusema hawa wanakaa katika hali hiyo mpaka kufa kwao. Mimi kulingana na hali na mazingira yangu naweza kuwa naanguka kwenye hali moja ya hayo udongo aina nne. Mimi nasema udongo, hata Yesu anaweza kusema ni mfano wa mpanzi. Napenda tu kusema ni mfano wa udongo. Kwa sababu gani? Anayepanda ni yule yule Yesu Kristo, mbegu ni zile zile, lakini mabadiliko matunda inategemea na udongo uliopokea yale neno. Kwa hiyo ni mfano wa udongo. Kuna aina nne ya udongo. Mimi nami naweza kuwa mojawapo wa haya aina nne ya udongo: njiani, miamba, miba, udongo safi. Mwanzoni imani yangu ni safi kama udongo, mbegu zilizoanguka kwenye udongo safi. Asante Yesu, sifa kwa Yesu, sina tabu, naendelea kutulia, kuna amani katika familia, yote ni sawa, yote yanaendelea kulingana na mapenzi yangu, vile vile yote yanaendelea sawa sawa. Mimi sina tabu kumshukuru Mungu, kumkumbuka Mungu. Wengine hata wakati wa utulivu wanamsahau Mungu, ni kitu kingine. Lakini ikiwa kuna tatizo ghafla, labda mpendwa wangu moja ghafla amekufa, au rafiki yangu moja sana amenisaliti. Mimi nilikuwa mwamini mzuri, mimi nilikuwa Mkristo mzuri, lakini ghafla naonekana siendi kanisani wala sisali. Imekuwaje? Mungu ameniacha. Mimi nimesalitiwa, nimepoteza hela zangu zote kwenye biashara, mimi niko barabarani, sijui jinsi ya kula na kadhalika. Anamchukia Mungu, anapoteza imani yake kabisa. Kwa hiyo ambaye alikuwa mzuri sasa amekuwa mbele ya macho ya Mungu, Mungu amekuwa mbaya, ameacha imani yake. Inawezekana mwingine ambaye hana habari za Mungu, lakini kupitia Mkristo yeyote anapata habari ya faraja, anaenda kanisani, anapata neno linamgusa mpaka anabadilika taratibu, anakuwa mwamini mzuri. Hata naweza kusema mfano wa Mtakatifu Paulo ambaye alikuwa Saulo kuwaudhi wa Kristo, lakini Kristo alipomgusa maisha yake huko Damascus akabadilika kuwa Paulo mpaka kuwa tayari kujitoa nafsi yake, uhai wake kwa ajili ya kuihubiri Injili. Ambaye alikuwa mbaya sasa ni mzuri baada ya kukutana na Yesu. Ambaye alikuwa mzuri aligeuka kuwa mbaya sasa kwa sababu ya kupoteza imani juu ya Yesu. Maisha yangu yanaweza kubadilika katika mazingira haya yote. Lakini je, niko tayari kuwa na uvumilivu, kuwa na imani thabiti katika hali hizo zote? Sio kwamba Yesu anatuangalia kila mtu anazaa matunda kiasi gani, 30, 60 au 100, lakini anataka kuangalia hatua gani nimetumia kwa ajili ya kuzaa matunda yaliyo mema. Hata ikiwa 10% ni sawa kulingana na uwezo wangu, mimi nimezaa. Ikiwa hata 10% kwa mimi, lakini mbele ya Mungu ni 100. Lakini mtu mwingine ambaye ana uwezo wa kuzaa matunda mpaka 80, lakini kwa sababu ya uvivu wake, kwa sababu ya ubovu wake, anazaa tu 5%. Mungu anaangalia hatua gani, mbinu gani amechukua ili anaweza kuzaa matunda mema. Vile vile tusichoke kupanda mbegu neno la Mungu katika maisha ya wengine, hata ikiwa nyumbani ni sawa kuwafundisha watoto wetu maadili mema. Kila mara napofanya hivi, naendelea kupanda mbegu zilizo njema katika shamba la wale watoto mioyoni mwao. Inaweza kuzaa sasa au hata baadaye.
Mimi namwona mwamini au rafiki yangu, jirani yangu moja amepata tatizo, anaendelea kujisikia uchungu, mimi nimeona ana tatizo fulani. Nampa masikio yangu kusikiliza tatizo lake na ushauri wangu kwa wakati huo, muda huo ukamsaidia vizuri. Nimepanda mbegu moyoni mwake, ikaanza kuzaa, amekuwa mema, amekuwa mwenye utulivu. Vivyo hivyo, kulingana na hali na mazingira, tuendelee kupanda mbegu zingine katika maisha ya wenzetu. Vile vile tusikose kumtegemea, ili anaweza kutuimarisha imani yetu katika hali zote, ili Mungu kwa kweli anaweza kutujalia neema ya kuzaa matunda yaliyo mema, ikiwa 10, 30, 40, 80 hata mpaka 100. Tumsifu Yesu Kristo. Na sadiki kwa Mungu mmoja. Mungu aliye kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akatoa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa Pontio Pilato, akateswa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, amekaa mkono wa Baba, atarudi tena kutoka mbinguni kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo moja kwa maondoleo ya dhambi. Na ngojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu, sisi kama wana wa Mungu bado kila mtu kulingana na hali na mazingira yake ana upungufu na udhaifu wake. Kwa imani na matumaini sasa tutoe mahitaji yetu, maombi yetu mbalimbali mbele ya Mungu Baba yetu. Tusali kwa ajili ya Kanisa Takatifu Katoliki, Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadri, watawa na waamini wote, ili pamoja na neema tumejaliwa kupitia neno la Mungu tunaweza kuzaa matunda yaliyo mema ya furaha, upendo na amani, na kuwawezesha wenzetu pia kuonja matunda hayo. Kusali kwa ajili ya taifa letu Kenya, vile vile mataifa yote duniani, ili wana viongozi wa mataifa hayo yote wanaweza kuwajibika kutenda mambo yaliyo mema kwa raia, hasa kipindi hicho cha janga, waendelee kuwajibika kuyatenda mambo yanaweza kuleta uzima. Kusali kwa ajili ya familia mbalimbali, hasa wazazi na walezi wawe walezi bora, kupanda mbegu zilizo njema katika maisha mioyoni mwa watoto na kujaliwa afya njema ya mwili na roho, na kuwakumbuka wagonjwa ambao kuna wakati wanakata tamaa kwa sababu ya hali na mazingira wanayoona ya ugonjwa, wapate neema ya uponyaji, wapate nguvu ili wanaweza kupata neema ya kuwajibika katika maisha yao. Kusali kwa ajili ya marehemu ambao tunawafahamu hasa kutoka familia zetu katika mazingira yetu, ili Mungu kwa huruma yake anaweza kuwasamehe makosa yao pamoja na kuwajalia raha ya milele kule mbinguni. E Bwana, tunakuomba. Kila mtu atoe maombi yake, mahitaji yake kimoyomoyo.
Mungu Mwenyezi wa milele, uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili haya tunayoomba kwa imani tuyapate kweli. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Salini ndugu, ili sadaka yetu pamoja na nia zetu kubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, tazama dhabihu za kanisa lako liumbalo, nasi waamini wako utujalie tuzile tupate kuzidishiwa utakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Ndiwe uliumba vitu vyote vya ulimwengu na kupanga majira mbalimbali. Ulimuumba mwanadamu kwa mfano wako, ukamkabidhi viumbe vyote vya ulimwengu apate kuvitawala badala yako na kukusifu daima kwa ajili ya maajabu ya kazi zako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wa mbinguni tunakusifu tukisema kwa furaha: Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakasa kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru kuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitoa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyu mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongoja na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali hii sadaka ya kanisa lako uliyotaka kutulizwa nayo. Utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili moja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mchumba wake, na mitume na mashahidi wako wenye heri na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako. Tunakuomba e Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Tuliimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu Francisco, na Askofu wetu Mkuu Martin, maaskofu na watumishi wako wote pamoja na taifa lako lote. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wana wote wametawanyika popote duniani. Wapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya uzima. Nasi tunatumaini kutana nao popote milele katika ufalme wako. Utujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu aliye asili ya milele. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, Ee Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Sasa tusali kwa imani na upendo ile sala Yesu mwenyewe aliyotufundisha. Baba yetu uliye mbinguni, Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu. Utuepushe daima na dhari kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote. Tungoje kwa matumaini kurudi kwake Mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, nawaachieni amani, nawapeni amani yangu. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
Kila mtu alitoe amani ya Kristo.
Bwana kondoo wa Mungu, anayeondoa dhambi za dunia, utuhurumie. Bwana kondoo wa Mungu, anayeondoa dhambi za dunia,
Tazameni mwana-kondoo wa Mungu, tazameni anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioitwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Bwana asema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Tuombe. Ee Bwana, baada ya kuzipokea fadhili zako, tunaomba utuzidishie mapato ya wokovu wetu kila tunapopokea fumbo hili. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Twende na amani ya Kristo.
Tumshukuru Mungu.
Sasa tutakuwa kwa muda mfupi baraka ya Ekaristi, kusali kwa ajili yetu, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya nchi, kanisa letu na kila mtu ambaye ametuomba msaada wa sala zetu na kadhalika. Tupige magoti, na kila mtu ambaye anatazama vile vile, kila mtu anaweza kutoa maombi yake, shukrani zake mbele ya Bwana wetu Yesu Kristo katika Ekaristi hii takatifu.
Tuendelee kumshukuru Mungu kwa neema na baraka mbalimbali Mungu anaendelea kutukirimia katika maisha yetu, katika familia zetu, kanisa letu, taifa letu na dunia nzima. Vile vile tuendelee kumwomba kwa nia zetu mbalimbali za binafsi, vile vile ya wengine kimoyomoyo. Kwa kweli Yesu alipotufundisha sala ya Baba yetu, tunaona sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kumshukuru Mungu ili mapenzi yake yatimizwe. Sehemu ya pili kumwomba kwa mahitaji yetu pamoja na kuwasamehe wenzetu na kutuokoa kutoka maovu. Ndiyo sala zote zinajumlishwa kuanzia shukrani kwa Mungu, vile vile kumaliza kwa kumwomba Mungu kwa mahitaji yetu. Sala zote, maombi yetu, shukrani zetu tulizozitoa mbele ya Mungu Baba yetu, tukamilishe, tupeleke mbele ya Mungu kupitia sala Yesu mwenyewe aliyotufundisha. Baba yetu uliye mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Sasa tujiandae kupokea baraka za Mungu, tuimbe pamoja sakramenti kubwa hii.
Ee Mungu, umetuachia ukumbusho wa mateso yako katika sakramenti ya ajabu. Tunakumbuka tujalie kuyaheshimu mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate daima neema ya ukombozi wako ndani yetu. Unaishi na kutawala daima na milele. Atukuzwe Mungu. Atukuzwe Yesu Kristo. Itukuzwe damu yake takatifu. Atukuzwe Roho. Atukuzwe Maria, mama wa Mungu. Atukuzwe Maria. Atukuzwe Maria. Litukuzwe jina la Maria. Atukuzwe Mtakatifu Yosefu. Atukuzwe